Naam, Swadakta Rashid, na kupata vyema kutoka upande mwingine wa studio. Nimekita kambi katika kaunti ya Nyeri ambapo wakazi wamejawa na hisia mseto dhidi ya mswada uliowasilishwa bungeni wa kumng'atua Gachagua mamlakani. Tutazungumza na baadhi ya wakazi watueleze maoni yao ni yepi katika kaunti ya Nyeri.
Kwa majina naitwa Francis Gatonye. Mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri na mwanabiashara. Kitu ya kwanza tumekasirika nayo ni kuwa Duncan Maina usiku wa kucha leo alikuwa anapeana pesa na watu na fomu zingine akijaza, alafu hizo fomu hata zilikuwa anadanganya wamama wazee wale ambao ni Wakongo, Madai ambaye watu walimuona alikuwa pale chini tukamfukuza.
ambayo ni madai
Alikuwa anapeana pesa akatoroka. Na sisi tunataka kumwambia hivi, huwezi kuwa referee na wewe ni mchezaji. Kama wewe ni mchezaji ukae pale kando, sisi tucheze game. Kama wewe ulicheza yako pale bunge, sisi tunataka.
Jina naitwa William Githinji, natoka mimi ni mkazi wa Tetu, na process ya leo kwangu mimi, maoni yangu naona ya kwamba process yenyewe haijakuwa fair, transparent, na kwa sababu mbunge wetu wa Tetu Geoffrey Wandeto alikuwa ameahidi ama alikuwa ameelezea wakazi wa Tetu twende pale wa Magana. So mpaka saa hii watu wengi wameenda huko, na tunakuja kupata kwamba maoni yenye tumeleta hapa ilikuwa tulete hapa na hapa imeshaganyikana. Na wakati maoni yameshaganyikana, maoni huwaga inafunikwa kwa sababu wabunge walipiga kura ama walisign tofauti. So naona ya kwamba hii process si halali na haijaenda vile inatakikana. Yangu kwake na wabunge wenzake, mimi ningependa kuelezea hivi. Mkifanya vyenye mnafikiria, sisi tuko ground.
Sisi Francis Kimani, chairman hapa wa bodaboda hapa Nyeri Central na pia hapa Rware. Na mimi nataka kuambia wananchi siku ya leo ya kwamba siku ya leo tumekuwa katika hii ukumbi wa Cultural Center ama Cultural Hall ili tulete maoni yetu kuhusu hii motion ya impeachment ya naibu wa rais Rigathi Gachagua. Sisi tunataka kusema ya kwamba hii makaratasi ambayo unaona hapa, ukiangalia karatasi ambayo umeshika wewe mwenyewe na karatasi ambayo nimeshika ni karatasi mbili tofauti. Ile ambayo umeshika imeandikwa pande zote mbili, ile ambayo nimeshika imeandikwa upande moja. Hii ni kumaanisha ya kwamba kulikuwa na ulaghai katika hii makaratasi. Ni kumaanisha ya kwamba hata hivi ambao tumekuja hapa inaweza kuonekana kama ni ceremonial. Wao wapeleke makaratasi zao na sisi wenye ambao tumesign, ambao sisi tunakuja kukataa ya kwamba impeachment ya Deputy President of the Republic of Kenya. And if they are saying, this is what the people of Kenya are saying, if there is be an impeachment, it is for both president and the deputy president, not for none of them. Because if the deputy president have failed, that means the president have failed, and we cannot allow. And this is what we are saying. And as Boda Boda people, and I'm speaking the voice of the Boda Boda people of Nyeri, and this is what we are saying. We came out in the large numbers in Nyeri to vote for you, the president, and you say to us, and you promised that you never humiliate your deputy president as you are humiliated in the last regime. No. This is what we are asking you. What have happened in the last time when the motion hii ambayo ni ya finance bill ilikuwa inapitishwa, uliita wabunge kuambia vile watafanya. Kwa nini hujaita wabunge kuambia waachane na naibu wa rais, kuachana waambie na naibu wako? Sisi kama Nyeri, sikia sauti yetu. Sisi hapa Nyeri tunasema tunasimama na Rigathi Gachagua na hatuko nyuma yake.
Naitwa Muthoni Mureithi. Yes, nilitokea kuja kupeana sauti yangu sababu we are refusing for history to repeat itself. We cannot watch a previous regime do the same thing and now we are watching this regime do the same thing. So we are here in support of the deputy president because we cannot see our Kikuyu people be removed from government. It is very unfortunate and we are not going to accept this.
Kwako Rashid.
Kutueleza mengi kwa yale yaliyojiri katika kaunti ile ya Nyeri. Mtazamaji, tumeangalia labda pengine tu asilimia 20 ya kile kilichojiri. Tutajiri na asilimia nyingine baada ya muda usio mrefu.